Leo hebu tutembee na somo hilo, na katika kutembea na somo hilo basi ndani yake kuna vitu vingi sana.
Mhm. Mm.
Unajua, unapozungumza siasa kuna vitu vingi ambavyo unavigusa kama matokeo ya siasa. Tokeo la kwanza ni swala zima la haki za binadamu, si ndio? Ni tokeo muhimu sana kwa sababu ndani ya haki za binadamu linajengwa na misingi ya kidemokrasia. Umeona hiyo eh? Misingi ya kidemokrasia katika kuweza kupalilia haki za binadamu, si ndio? Lakini ndani yake hilo litatokana na uongozi bora au wengi wanapenda kuita utawala bora, si ndio? Kwa hiyo unapozungumza siasa, maana yake utakuja kugundua kwamba yote yanazungumzwa kwenye majukwaa, lakini matokeo yake tunahitaji kuona utawala bora, tunahitaji kuona haki za binadamu zinazingatiwa, lakini misingi ya kidemokrasia inakuwepo, si ndio? Yes, hayo ndio makubwa na ya msingi zaidi. Bwana, tumewiwa kuwa na mgeni kama tulivyosema, umtambulishe.
Mm. Mm. Yes, kwa heshima na taadhima ni furaha na heri sana kuwa na sasa, sijui ni aliyekuwa au ni mstaafu, tutaiwekaje, lakini tunajua aliyewahi kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Moshi, ndugu yetu Raymond, ambaye kiukweli mi binafsi na nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunaenda sana ofisini kwake pale, tunamuuliza sana masuala ya majengo, tunamuuliza sana masuala ya magari taka haya, si ndio?
Ndio. Ya. Ya.
Tunamuuliza sana kuhusiana na taa wakati huo ndo kidogo maeneo mimi nilikuwa nakaa Rao kipindi kile.
Si ndio ulipopata uzoefu wa kutamka neno Tugenberg?
Yes, akawa anatueleza kuhusiana na taa za barabarani na vitu kama vile na ya, kwa hiyo tukasema hapana, hem tuzungumze naye bana.
Yes.
Muda mrefu kidogo umepita, hatujamsikia jukwani, lakini pia hatujasikia chochote kutoka kwake, wanasemaje, nini wamemisi na vitu kama vile, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Yuko hapa studio.
Ya, ni Mheshimiwa Ray Mboya, yeye ni aliyekuwa meya wa manispaa ya Moshi, kiti ambacho baadaye kilikuja kuchukuliwa na Juma Raibu, ambapo baadaye pia kimekuja kuchukuliwa na Zubeiri Kidumu ambaye kwa sasa ndiye meya wa manispaa ya Moshi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Lakini ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo basi ndani yake kule yeye ndiye mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Moshi mjini, kichama.
Hilo la msingi kabisa. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo anahudumu kwa nafasi hiyo, na unapokuwa mwenyekiti wa wilaya basi mkutano mkuu wa taifa unakwenda. Bila shaka kama nitakuwa nakosea atatuambia hapa, lakini sina uhakika sana kamati kuu au pengine mabaraza yale, basi ni sehemu mojawapo ya platforms ambazo huenda basi akawa anashiriki katika kuweza kufanikisha hayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna kuwapo na vikao vya chama katika ngazi ya kanda, kwa sababu Chadema imejinasibu katika mifumo ya kikanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kanda kaskazini unakuta inajumuisha mikoa hii ya kanda kaskazini yote.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na uongozi ambao uko pale na wenye kuweza kuratibu au kufanya mambo yote basi yakaweza kufanyika kama jinsi ambavyo ipo, si ndio?
Mm.
Sasa leo tuko naye hapa, kwanza tumkaribishe.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru na nafurahi kupata tena fursa hii ya kuja Moshi FM.
Uko vizuri? Mambo yanaenda vizuri lakini.
Yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, afya, uzima, maana
Okay. Mm.
Ndio.
hivyo ndo vya muhimu. The rest ni vya ziada.
Okay.
Okay.
Yeah.
Unahisi nini miaka 7?
Kwanza unakuwa umepumzika. Unajua unapokuwa kwenye uongozi na alafu labda nirekebishe kidogo tu pale mbele, maana mlikuwa mnajaribu kuuliza huyu sasa sijui tuseme alikuwa meya ama
Ndio.
Mm.
Ndio.
unajua mimi ni meya mstaafu.
Meya mstaafu.
Ah, mstaafu, okay.
Aha.
Nimemaliza 5 years ndo meya mstaafu.
Okay.
Yes.
Okay.
Sasa ukisema aliyekuwa meya unaweza ukachanganya na meya alokaa miezi mitatu. Unajua sasa miezi mitatu huwezi ukaita meya mstaafu. Meya mstaafu ni miaka 5 as sheria says.
Okay. Okay, hapo sawa.
Hiyo ni habari nyingine hiyo.
Ya, lakini kweli
Kwa hiyo kuna
Ndio.
na ukienda pale kuna jina pale. Ile listi, orodha ya mamea pale yuko pale mheshimiwa, ndio.
kwa hiyo kuna ex mayor na retired mayor.
Mm. Okay.
Retired mayor.
Okay.
Yeah, I am retired mayor.
Okay. Sasa wewe ni retired mayor. Okay.
Ex mayor aliwahi kuwa.
Ndio.
Sasa kwa nini aliwahi kuwa ikawaje? Kunakuwa na maelezo ya ziada sasa pale kwamba hakumaliza ilikuwa hivi hivi.
Ya ziada mengine.
Na okay.
Sawa.
Ni umesema najisikiaje?
Yeah.
Okay, kuna ka relief fulani yani ule uchovu fulani.
Mm.
Unajua unapokuwa kwenye ile ofisi ni raia namba moja na kwa manispaa, na maana yake kauli yako of course baada ya vikao vya kikanuni Kauli yako ndio ya mwisho, inaweza ikajenga ama ikabomoa.
Ndio. Kwa manispaa.
Kwenye swala la afya, manispaa haina hospitali ya wilaya. Lakini hili haikutuzuia kwamba watu wetu tuna zahanati. Yani we are one of the best in Tanzania. Sawa? Sasa kwa namna gani sasa hivi zina hali, kwa sababu nilivyokuwa meya nilikuwa nazipitia nakagua, najua kuna uhitaji gani, unaona. Kwa sasa hivi sijui. Na mpango wetu ulikuwa ni kuwa na zahanati kila kata. Huo ndo mpango kwetu. Lakini baada hiyo tulikuwa tunatakiwa tuwe na hospitali ya wilaya. Sasa kuwatoa wananchi wetu kwenye zahanati za kata ilikuwa ngumu, maanake lazima aende kwenye hospitali ya wilaya ya manispaa ili apate referral kwenda KCMC. Unajua Mawenzi ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo we did, tukakubaliana kama baraza, waheshimiwa, okay, hebu tuongee na St. Joseph, sisi tutapeleka ruzuku yetu kule na iwe kama hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo mgonjwa wetu, mwananchi wetu akitoka zahanati, rufaa yake anaenda St. Joseph. Kwa hiyo ilikuwa yani tumewarahisishia kwa namna fulani kuondoa ule ugumu ule. Lakini at the same time sio kwamba focus yetu ni kwamba tunaendelea tu na St. Joseph. Wakati huo tunafanya mipango sasa ya manispaa kuwa na hospitali ya wilaya. Na mipango yetu ilienda vizuri. Nyie mashahidi mlikuwa mnatusikia kwenye kampeni zetu kwamba tukichukua halmashauri within few miezi hapa tutazindua hospitali ya wilaya. Ilikuwa imeshakamilika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nao jamaa wanajua.
Okay. Sawa, Pasco Mwere, bila shaka tuko sawa.
Yeah, kabisa.
Yeah, wakati anazungumzia hospitali ya wilaya, nakumbuka jana kule Dodoma na katika pembuzi ya kinifu tumezungumza hapa juu ya hospitali ya wilaya ambapo ilikubaliwa na baraza kwamba itajengwa pale kwenye kata ya Ng'ambo na watu wa pale na manispaa nzima wanaokuwa wanapewa rufaa kutoka kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, basi waweze kufikishwa pale kwenye hospitali ya wilaya.
Okay.
Lakini ni jana mbunge wa jimbo la Moshi mjini ameligusia kule Dodoma bungeni.
Okay.
Na tukaahidi kwamba pengine basi tutaweza kujua kwamba kwa nini mpaka sasa bado linakuwa ni maswali maswali maswali.
Unayo sauti yake hapo?
Bila shaka.
Mheshimiwa Spika, halmashauri ya manispaa ya Moshi ilipata milioni 500 mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu wa fedha ilipata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini mpaka sasa ujenzi huo hujaanza kutokana na kutokuwepo na mawasiliano mazuri kati ya TAMISEMI, ofisi ya mwanasheria mkuu na Wizara ya Fedha. Sasa ni lini ujenzi huo utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Priscus Tarimo, mbunge wa jimbo la Moshi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha toa maelekezo kwamba fedha za miradi ya maendeleo zikiwemo za ujenzi wa hospitali zikishapelekwa katika halmashauri, ujenzi unatakiwa kuanza mara moja ili kupeleka huduma kwa wananchi. Naomba kutumia fursa hii kumwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Moshi kuhakikisha wanaanza ujenzi wa hospitali hiyo mapema iwezekanavyo ili dhamira ya serikali kuwahudumia wananchi iweze kutimia.
Ubaoni.
Mheshimiwa, huu mchakato wa hii hospitali una chochote unaweza kutuambia tangu mkiwepo, kwa sababu unajua huwa taratibu hizi sio zinaanzia labda mipango inaanza mwanzoni na vitu kama vile. Na bahati nzuri wakati unayoiongoza halmashauri, mbunge alikuwa miongoni mwa madiwani wako. Yes, huu mchakato unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na uwepo wa hospitali hii?
Actually kwa upande wetu wakati tunaongelea kuhusu hospitali ya wilaya, na ili upate hospitali ya wilaya lazima mpeleke maombi wizarani, kwa maana kwamba serikali kuu muweze kupata na kibali. Sawa? Na sisi kama nilivyosema kwa Chadema tuli focus, kuna majengo tuliya focus. Na hayo majengo tukakubaliana kwamba wataalamu wakaenda pale wakapima na eneo linavyotakiwa na eneo linatosha kuongeza majengo mengine, kila kitu, na tukakubaliana sasa yapelekwe maombi. Na kipindi hiyo, mind you, Mheshimiwa mbunge Jafari akiwa bungeni Alizisimamia hiyo mpaka tukapata kibali cha hospitali ya wilaya. Sawa. Kilichokuwa kinatakiwa sasa ni sisi kukabidhiwa rasmi ili tuweze kuanza kuongeza majengo yaliokuwa yanatakiwa. Sasa nimemsikiza mheshimiwa mbunge na ndo kuna utofauti wa Chadema na CCM, kwa maana ya kwamba sisi tunaingia na agenda tunapochukua halmashauri, tuna agenda. Sijui ndugu zangu kama wakati wanapewa halmashauri, na nadhani mtanielewa nikisema wanapewa, manake meza ilipinduliwa. Wakati wanapewa halmashauri walikuwa na agenda.
Kwa na ilani walikuwa na.
Ya. Manake inaweza kuwa na ilani ya kitaifa ya manispaa mlikuwa nayo kwamba mkipata halmashauri Mipango ya ndani mlikuwa nayo.
Yani mipango ya ndani sasa pale.
Sawa. Na sisi brother katika ufuatiliaji, manake hiyo fedha serikali kuleta hizo ni kodi za wananchi. Sawa, kwamba zimekuja, kama kweli zimekuja zinataka zika deliver.
Kazi yao.
Sawa. Sasa mpaka mbunge ana hoji na fedha, manake amesema milioni 500 zilitolewa. Zipo. Manake kama zipo, question is, waheshimiwa madiwani hamuhoji? Kuna kamati ya afya.
Kuna B moja sasa hivi pale.
Pana B moja.
Kwa sababu milioni 500 mara mbili.
Okay. Kwa maana hiyo
Katika bajeti mbili tofauti.
haitoshi kuandaa eneo, haitoshi kuchimba msingi, lazima zije B zote zinazotakiwa kukamilisha jengo. Yani hapo pointi ni kwamba watu hawako makini, hawako kwenye ufuatiliaji, kwa sababu mkurugenzi angewekwa kitimoto. Yani kuna B moja kwenye account ya ujenzi wa hospitali ya kwanza, ujenzi wa hospitali ya wilaya. Haijaanza, yani hata majani hayajafikwa, uwanja haujasafishwa. Nini kimejificha behind the curtain? Yani kwa nini? Sasa kuna mawili. Lakini unajua si wanasiasa. Sasa unaweza kusema iko B moja, kumbe kwenye account nil, hamna kitu.